Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Rabbina, basi imekuwa haki juu yetu kauli ya Mola wetu, inna, hakika sisi ladhaiquna, kweli ni wenye kuonja adhabu, tutaipata. Ishakuwa haki juu yetu sisi na nyinyi sote kwa pamoja. Fahaqa alaina, basi imekuwa haki juu yetu kaulu rabbina, kauli ya Mola wako wetu aliposema inna, hakika sisi ladhaiquna, tutaonja, lazima tuipate. Na kuonja hapa sio manake kupata kidogo. Kuonja manake kuipata kwa hisia zote, sio manake kuonja kidogo. Kuifeel, kuipata kwa hisia zote. Imekuwa ni haki Mola wetu kusema kwamba sisi tutaionja adhabu na lazima tuipate adhabu, kwa sababu sisi tuliokushawishini ni wabaya na nyinyi mliokubali kushawishiwa na nyinyi wabaya, sote jora moja, lazima tukaadhibiwe tu, hakuna namna. Fa aghwainakum, basi sisi tulikupotosheni nyinyi, inna, hakika sisi kunna ghawin, na tulikuwa sisi tushapotoka tangu mwanzo. Fa aghwainakum, basi tulikupotosheni, tulikutoeni kwenye mstari wa sawa sawa. Inna, hakika sisi kunna, tulikuwa kabla yenu nyinyi, ghawina, tushapotoka, tumepotoka na sisi tukafanya kazi ya kupotosha. Na hili ndio jambo moja baya sana. Watu wa dhambi wanakwenda mbio kuongeza idadi ya wanachama wa dhambi, lakini sisi watu wa thawabu ni kidogo sana tunaokwenda mbio kuongeza idadi ya watu wa thawabu. Yaani mtu anaweza kuja kwa msikitini hajali kama kuna watu nje hawataki kusali wala hashughuliki, lakini aliyoko kwenye ukumbi wa disco akiona watu wamekuja kidogo kwenye disco asema leo mbona disco halina watu, halinogi. Siku ya pili ataanza kuweka vocha kwenye simu apige, bwana jana kulikuwa kuna mziki mzuri lakini hukuonekana ndugu yangu, wiki ijayo usikose bwana, vitu vimeteremka vya kweli kweli huko. Yule anampigia, yule anampigia, yule anampigia, wiki inayokuja unaona top wamejazana. Lakini sisi hapa Ijumaa umekuja umekuta safu mbili umemaliza, usemi nampiga simu fulani, ulikuwa wapi Ijumaa hii yake msikiti ulikuwa na watu kidogo, hatutafutani. Lakini wao watu wa dhambi wanatafuta watu wajae, ndo kazi ya Ibilisi. Ana kampeni kubwa kuliko sisi watu wa kheri. Na ubaya ulioje sasa, imezuka na sisi watu wa kheri ndo kufukuzana kabisa. Unamkuta mtu anakuja na mawazo sasa, msikiti ule mimi sisali, bora nisali nyumbani kwangu. Sasa kisha kwa haji msikitini, watu wangesema mbona msikiti unapungua watu? Watu tunafukuzana, watu tunaitana makafiri msikitini, tunachukiana wenyewe kwa wenyewe msikitini. Wakati watu wanaokunywa bia akifika tu ba kakaa akaagiza bia mbili kama na pesa, anaona kule mbona meza yule kakaa hapa tu. Eh bwana, kamuuliza yule atakunywa ngapi yule? Mpe mbili yule, nalipa mimi. Si hapa kwenye kahawa unaweza kukaa nusu saa nzima watu nakutumbulia macho. Hana pesa ya kahawa huyo. Huyo hana pesa ya kahawa leo anataka kuja kuomba huyo nini? Tuko hivi. Lakini watu wa bia, akikuona umekaa, mshikaji mbona huna kitu bwana leo? Wewe kila siku unakunywa, mpe mbili yule, ninazo mimi leo. Watu wa dhambi wanakuwa makarimu katika dhambi kuliko watu wa thawabu katika mambo ya kheri. Mpaka unajiuliza nini hiki kinachotokea? Siku moja kuna mtu mmoja Dar es Salaam aliharibikiwa na safari. Alikuwa anakwenda zake mikoani akaibiwa. Akawa hana pesa za kurudi wala kitu chochote. Ni Muislamu. Siku ya Ijumaa akaenda akasali msikitini. Aliposali akamwambia imam pale, mimi nimeibiwa na hivi na hivi. Imamu akatangaza pale kikao kwa kikapu. Basi anayekuja anatia 100, 500, 200, siku zile na 50 ipo sana, 50. Kumaliza kinahesabiwa kikapu kile ni pesa ya kunywa supu tu asubuhi. Akasema ndio nitarudi hivi mie. Kuna mtu mmoja nje msikitini anasikia ile habari, alipotoka akamwambia wewe ndio mwenye matatizo, njoo nifuate. Akamfuata, akaenda naye mpaka baa. Akamwambia mlangoni kapa. Sema yale maneno ulikuwa unasema msikitini, mimi nilikuwa nimeharibikiwa na safari na nini, watakusaidia watu. Hapa baa, akamwambia kaa hapa hapa nje. Wewe vua kofia tu weka chini hapo. Akavua kofia. Basi anaanza, jamaa yeye imeharibikiwa na safari na nini? Mmoja kishaagiza bia mbili, sasa huyu atanikera, nitakuwa sinywi kwa raha. Waita njoo, zimebaki shilingi ngapi? 1000. Mpe huyo aondoke haraka haraka, mpe 1000. Peleka 1000. Mwingine anasema baki mbili, mpe mbili. Mwe mpe tatu. Ndani ya nusu saa ngoma kofia fuli hapa, 30,000. Akasema labda huyo Mungu kahama msikitini kahamia baa, maana kule nimeomba we sikupata, huku mmekuja kupata.
Kumbe wale wabaa wanamfukuza, wanamuona kero, wanawaharibia raha zao kwa yale maneno. Wao wamekimbia matatizo, wamekuja kustarehe, yanawakumbusha tena matatizo. Aondoke na matatizo yake, mpe 1000, mpe 2000 zobaki, peleka peleka peleka, ondoke. Sisi tumekuja kutumia hapa kustarehe, anakuja kutukera, aondoke. Zile kero za kumfukuza zikamuondosha na pesa nyingi, lakini zile kero za kumuonea huruma maskini ya Mungu zimemuondosha na pesa ya chai. Umeona matatizo yetu sisi. Siku moja leo kusema tukianza kuzungumza maafa ya Waislamu, matatizo ya wanazuoni, tutaanza kuchukiana sisi. Niliwahi kutunga mada hiyo, nikasema nizungumze kwenye ijtimai, wakanikataza wasimamizi wa ijtimai, wakasema mzee utakera watu. Kwa sababu kawaida yetu sisi kukaa kueleza kasoro za watu wengine tu, zetu wenyewe sisi hatutaki kuzizungumza, ambazo zinakuwa kikwazo kikubwa katika kuendelea kwa dini yetu na mambo yetu. Moja ni hilo. Nafika mahala watu wa dhambi wanasaidiana kuliko watu wa kheri. Watu wa dhambi wanapeana pole kuliko watu wa kheri. Seka zetu kusengenyana. Shekhe anatoa mawaidha, wanatoka wengine kazi yao kutafuta makosa wamkosoe. Lakini huambiwi mtu aliyeimba alafu wakakaa watu wakatafuta makosa ya nyimbo. Atatoka mwingine aimbe nyimbo nyingine tu ambayo kaimba na ukaimba na ukaimba, ngome imekwisha. Wanashindana kwenye uzuri wa kuimba. Sisi ukitoa mawaidha hapa anakaa kitako sema Sheikh Msabah pale anakosea, pale anakosea. Kakae na wewe utoe mawaidha usiokosea ndani yake. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisuna. Ndio wanavyofanya wanamuziki. Kaimba mwenzake kaona hajaimba vizuri, anaichukua anakwenda kuimba nyingine nzuri zaidi, anamfunika. Wasema mzee umefunika, mzee umefunika, ngome imekwisha. Watu wa dhambi wana umakini zaidi kuliko sisi watu wa thawabu katika mambo yetu. Najua nakera watu nikisema hivi, na nimekwambia nina mada mengi zitakuwa kero na zitafumua nyuki. Lakini lazima wakati mwingine tuambizane kweli. Anayekubali atakubali, atakayekataa atakataa, atakayependa atapenda, atakayechukia atachukia. Haya bwana. Fa innahum yawmaidhin fil adhabi mushtarikuna, basi hakika wao leo katika adhabu ni wenye kushirikiana. Habari za kulaumiana, nyie ndo mwanzo, nyie mlikuwa mmepotoka, nyie hivi, haziwezi kusaidia. Wote wamo ndani ya adhabu tu, wanateseka. Na yale malaumiano tena nayo ni adhabu nyingine. Tumefahamiana? Ni kama wewe na mkeo mmepata ugeni alafu mkashindana, tupike nini? Wali, ugali. Mkeo anasema wali, wewe unasema ugali. Wali, mkeo mwisho akasema haya bwana tutapika ugali. Umekuja kupika ugali, wageni wamekula kidogo wameacha. Mkeo akamwambia no, nilikwambia mimi tungepika wali usingebaki. Lakini lawama hizo zinasaidia nini? Na wageni ndio chakula ugali wakautia vidole, wakauachia alama pale. Wameutia vidole, wakauachia alama, wakaondoka. Bure lawama ndio lishaharibika. Na hawa wanalaumiana lakini lishaharibika jambo. Wanazidi kuumizana kwa maneno tu, mbali adhabu ambayo inawakuta. Na Mwenyezi Mungu analeta haya mapema kabla kiyama na kabla ya akhira, ili tupate picha sisi, ili tujiepushe na kufika katika hali kama hizi mbaya. Fa innahum, basi hakika wao, yaumaidhin, siku hiyo, fil adhabi, katika adhabu, mushtarikuna, watakuwa ni wenye kushirikiana siku hii. Inna kadhalika nafalu bil mujrimin, Mwenyezi Mungu anaweka msumari wa mwisho. Inna, hakika sisi, kadhalika, namna hiyo, nafalu, tunafanya, bil mujrimina, kwa wavunja sheria zetu. Wanaovunja sheria za Mwenyezi Mungu ndio matokeo yake yatakuwa haya. Walikuwa hawataki kuzitii sheria za Mwenyezi Mungu katika hii dunia, wavunja sheria ndio mujrimina, anawafanyia namna hiyo siku ya Kiyama. Sheria zake kwanza ziko katika kumwamini, pili ziko katika kumwabudu, na tatu ziko katika kuishi. Kwanza ziko katika kumwamini, pili ziko katika kumwabudu, na tatu ziko katika nini? Kuishi. Sasa ukizifuata sheria za Mwenyezi Mungu katika kumwamini, ukazifuata katika kumwabudu, ukazifuata katika kuishi, haya utaepuka. Ukiwa kuzifuata katika kumwamini, katika kumwabudu, katika kuishi, basi haya yatakukuta. Mwenyezi Mungu atuepushe. Innahum, hakika wao, kanu, walikuwa kule duniani, idha qila lahum, inaposemwa kwao, la ilaha illa Allahu, yastakbiruna, Hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wasema wapi bana, tutaabudu na vingine, sisi ni wakubwa bwana, au hatuabudu chochote, sisi ni wakubwa, hatutaki kwenda kukaa tunainama tukiinuka tunaabudu tunanyenyekea huyo huyo mmoja tu. Tukipata tatizo tutakwenda kwenye mizimu, tutakwenda kwenye majini, tutafuata tunalotaka sisi. Wanajiona wakubwa, hawataki kuambiwa la ilaha illa Allah. Innahum, hakika wao, kanu, walikuwa kule duniani, idha qila lahum, inaposemwa kwao la ilaha illa Allah, hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, yastakbiruna, wanajiona wao wakubwa. Maneno gani haya kuambiwa wao waabudiwe Allah peke yake? Hayatoshi, waachiwe huru wafanye wanavyotaka. Kiburi. Kiburi kinafanyika baina ya kiumbe na kiumbe, na mpaka kiumbe anataka atambe juu ya muumba, na ndicho kilichompeleka pabaya Ibilisi aliposema ana khairu minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, istakbara wa kana minal kafirina, kajiona mkubwa na alikuwa miongoni mwa waliokufuru. Wayaquluna, na wanasema pia kwa inda na kejeli, a inna, je, hakika sisi latariku, ni wenye kuacha alihatina, viabudiwa vyetu, lishairin, kwa ajili ya huyu mshairi, majnunin, mwenye majini. Yani unamkusudia Mtume Muhammad, mshairi mwenye majini. Tumezoea kuambiwa mshairi mwenda wazimu, lakini mie siipi nguvu tafsiri ya mshairi mwenda wazimu, naipa nguvu mshairi mwenye majini, kwa sababu mwenda wazimu gani anaweza kutunga mashairi? Kwani mashairi si anataka akili? Sisi wenye akili na wengine hatuwezi kutunga mashairi. Wanaweza kutunga mashairi hapa wanyoshe mikono. Mmoja mimi natunga mashairi Kiarabu na Kiswahili na Kihindi na Kiingereza naweza nikatunga. Wanga sasa tuseme hao wote ndio hawana akili kwa sababu hawezi kutunga mashairi? Haingii akilini kumwita mtu mshairi alafu kamwita mwenda wazimu. Ni sasa kusema yule jamaa ana kichaa, anajua hesabu yule ana kichaa. Ikishakuwa anajua hesabu hawezi kuwa na kichaa. Kwa sababu hesabu ni kazi ya akili na kichaa kinaiondoa akili. Tena hesabu zitapatikana wapi? Yule jamaa mpishi mzuri, mchafu kweli kweli yule, akoge na mafua nini, mpishi mzuri yule. Hawezi kuwa mpishi mzuri akiwa mchafu, kwa sababu mpishi mzuri lazima awe msafi. Sifa mbili hizi hazikai pamoja. Hawa wapinzani wakasema ujinga huu, watasema tulishairi majnun, kwa mshairi mwenye majini. Ndio tafsiri tunaoipa nguvu, ingawa tafsiri kongwe ni mshairi mwenda wazimu. Tumefahamiana? Kwa sababu waqala in huwa illa rajulun bihi jinna, wakasema huyu si lolote ni mtu tu mwenye majini, wakasema jinna. Na kule amesema minal jinnati wanasi, katika majini na nani na watu. Kwa hivyo majnun pia inakuja kwa maana mwenye majini. Hata wale watu wa zamani waliamini mwendawazimu kaingiwa na majini yamemchanganya, ndo akawa mwendawazimu. Mwendawazimu ni yule ambaye majini yamemchanganya. Yule ambaye hajamchanganya anayasikiliza yanampeleka. Na wao waliamini hasa kwamba Jibrili ni jini, Mikaili jini, Israfili jini, wale malaika wote waliamini majini wao, kwa sababu hawaonekani. Kwa hivyo wakasema wana majini, jini moja inaitwa Jibril, jini moja inaitwa Mikaili, jini moja Israfili, jini moja Israeli. Wasema wale malaika wanamjia wote ni majini. Ndio imani za makafiri. Na wakasema mshairi kwa sababu maneno anayosema ya Qur'ani yana vina mwisho. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Da da da. Zile wakasema basi bila shaka ya mashairi. Tabbat yada abi, tabbat yada abi lahabin wa tabba, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran dhata lahab wa imratuhu hammalata alhatab. Ile ba ba ba, wakasema ni mashairi. Kumbe vile ni vina tu, anagonga herufi za namna moja mwisho. Kwa hivyo wao wakaona hizi ni nini? Ni mashairi. Kwa hivyo wakasema huyu shairun majnun, ni mshairi tena na majini, kwa sababu akijiwa na wahi na Jibril, akimjia Jibril anaweza kukaa muda hivi kadua, au anasema kitu kimoja, kumbe anamuona Jibril kimya muda mrefu. Ehe ehe, yeye yuko hivi vitu. Ehe ehe, yuko hivi vitu. Hapo baadaye anageuka, unzila ilayya anifan sura, unzilat ilayya anifan sura, hivi punde umeteremshiwa sura mimi.
Sasa anasema pale kuna jini limemjia, kumbe ni malaika Jibrili ndio anayemjia. Kwa hivyo akaamini kuwa ni mshairi mwenye majini. Akasema hatuwezi kuacha viabudiwa vyetu kwa ajili ya huyu mshairi tu mwenye majini anababaisha watu huyu, hatutaki sisi. Yaani mshairi kwa maana ile Qur'an na majini kwa maana wale malaika wanaomteremkia. Ingawa hatukatai wako waliosema mshairi mwenda wazimu, na ndio tafsiri ambayo wengi tumezoea kwa mshairi mwenda wazimu. Na mimi ndo wakati mwingine huwa anakosolewa na baadhi ya watu, anatoa tafsiri ambazo si mashuhuri sana. Kweli wakati mwingine hutoa tafsiri ambazo si mashuhuri, lakini kwa ni kitu kikiwa si mashuhuri ndio maana hakitakiwi. Kwani wewe muda gani sasa hivi hujaiona zambarau? Je, haitakiwi zambarau kwa sababu haijaonekana muda mrefu? Sikusudi zambarau kile chama, nakusudia zambarau hii ya kuna mzee, hicho chama chako sikusudii hicho, mimi nakusudia zambarau ile ya kula. Kuna vitu vinaadimika lakini alafu vikionekana vinakuwa vizuri. Usichukulie kuwa tafsiri ya adimu maana yake haifai. Tumefahamiana vizuri hapo? Lishairi majnuni, basi kwa mshairi mwenye majini. Na wale waliosema mshairi mwenda wazimu wataitetea tafsiri yao, hatugombani, kwa sababu hili jambo si jambo la nguzo za imani, si jambo la utekelezaji katika ibada, ni jambo la kujenga ufahamu na uelewa. Kwa hivyo akipita mtu vinginevyo hatugombani naye, lakini mimi naeleza nilivyopita mimi hapa kwa nilivyokubali. Bal jaa bil haqi, hapana, amekuja kwa haki. Wasaddaqa almursalina, na amewasadikisha mitume waliotangulia. Si mshairi wala hana majini. Mwenyezi Mungu anasema bal jaa bil haqi, lakini amekuja kwa haki. Wasaddaqa almursalina, na amewasadikisha mitume waliotangulia, kwamba yeye anafanya yale yale yaliyofanywa na mitume waliotangulia, hajatoka kwenye mstari wao, na kaja na haki kabisa ambayo ni Qur'an, na kasadikisha mitume waliotangulia, na wako waliotabiri kuwa atakuja yeye. Kwa hivyo pia akawasadikisha kwa utabiri wao, hapingani na mitume wengine wowote. Kwa hivyo si mshairi wala hana majini kama mnavyosema. Na Mwenyezi Mungu katika kujibu wakati mwingine hata halishughulikii lile jambo ambalo limesemwa, anazungumza jengine. Hapana, akaja kwa haki na kuwasadikisha mitume. Hakusema hapana, huyu si mshairi wala si mwendawazimu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati mwingine ukimfuatisha mtu anavyosema utakwenda kwenye ajenda yake anayoitaka. Wewe Sheikh Msabah mwenda wazimu wewe, unamwambia tafadhali njoo kwenye darasa yangu leo niko Kinuni. Basi humwambii mimi na akili zangu. Maana kama ningekuwa mwenda wazimu nisingekuwa na darasa na watu wasingenisikiliza. Ushamjibu wewe mwenda wazimu wewe, anaambia sawa, lakini njoo kwenye darasa Kinuni baada ya magharibi niko pale. Umeona, humjibu lile, unalipuuza kabisa. Na ukifanya hivyo wakati mwingine ndio unawaumiza zaidi kuliko kujizuana naye. Kwani mbwa akibweka halafu nao ukabweka itakuwa nini? Woo, woo, na wewe woo, woo. Si bora akibweka fanya kama umsikii, ndio atanyamaza. Lakini akibweka ukabweka, mara mtafahamiana usoni. Hawa ni majibu tu yanabweka. Sasa sisi bora tunyamaze. Tumefahamiana? Wako watu humu ni wachokozi, hawana ajenda yoyote ya kufundisha. Ajenda yao mtu anayefundisha, anayejenga umaarufu, anayefanya kazi kubwa, waparamie hoja zake, aanze kuwajibu, wapate umaarufu. Tunawaambia waendelee kubweka, sisi hatubweki kama wanavyobweka wao. Sisi tutafundisha, wasitutoe kwenye mstari wa kazi. Itakuwa kila siku malumbano tu, haina faida yote. Sisi tufanye kazi, tusonge mbele. Basi bal jaa bil haqi, hapana, yeye amekuja kwa haki. Wasaddaqa almursalina, na amewasadikisha mitume waliotangulia. Innakum, hakika nyinyi, ladhaiqul adhabil alimi, mkweli ni wenye kuionja adhabu yumizayo. Anarudia tena, na hili nalo linasadikishwa na mitume wote kwamba waliopinga, waliokufuru wataionja adhabu yumizayo, wataipata fresh kabisa, wataihisi, na si fikra wala mawazo wala si ndoto, itawaingia saa katika nafsi zao na viwiliwili vyao, wataumia. Wafahamu hivyo kabisa. Wama tujzauna, wala hamlipwi illa ma kuntum ta'maluna, isipokuwa yale mliokuwa mkiyafanya. Si kwamba mnapewa kitu kilichokuwa hamjakifanya kabisa, wala mnaonewa. Adhabu inatokana na vitendo vyenu wenyewe. Msimlaumu mtu. Kama tadinu tudan, kama unavyokopesha ndivyo utakavyolipwa.
Hakuna namna. Na baadhi ya wanazuoni wamekwenda mbali, wamesema al-adhabu min jinsi al-amal, adhabu itafanyika kwa jinsi ya kitendo kilichotendeka. Kama mtu alikuwa akiwaingilia wanaume wenziwe, kutaundwa huko mtaimbo wa chuma unaofanana na dhakari, halafu atasukumiwa nao tena unawaka moto. Ambaye kama ulikuwa bingwa wa kupumulia watu visogoni, sasa hapa hakuna kupumulia, chuma kinaingia. Wako wanazuoni wamekwenda ndani katika namna hiyo, akasema al-adhabu min jinsi al-amal, kwa sababu ile wama tujzauna illa ma, na mlipo isipokuwa kile kile ambacho kuntum taamaluna, mlikuwa mkikifanya hapa. Kama ulikuwa unakunywa pombe kwa furaha, utakwenda kunywa kwenye mto wa mavi kwa hasira. Nahrul Ghauta, viko vitabu vinasema mto wa mavi, au tinatul khabali, dongo lililovunda. Tumefahamiana? Kwa hivyo aladhabu min jinsil alamal, adhabu ni katika jinsi ya nini? Ya amali, yani kitendo kile kile kinachofanyika ndio kile kitakachofanywa katika adhabu. Uone raha. Kama ulikuwa kazi yako kutembea na wake za watu, halafu ukajisifu, ukimwona njiani mtu unajidai kumsalimia, asalamu alaikum, halafu akipita sema nishamgongea mzigo wake, unaona raha. Basi siku hiyo na wewe Mungu atakupa hisia za wanawake wake zako wazuri wazuri, halafu wanakuja njemba wanagonga na wewe unatizama. Pigwa mtu vitu, wewe bora kuliko mume wangu, wewe bora. Unaumia. Aladhabu min jinsil amal. Wako wanazuoni waliopita huko kuelezea mambo namna hiyo, lakini kuyajengea hoja za ushahidi ndio kazi ngumu, lakini mantiki inakubali. Kama ulikuwa kazi yako wewe kuibia watu pesa zao, kuwapunja malipo, na wewe utafanywa umefanya kazi hivi, hisia zako umepata mshahara mzuri, wakati wa kupokea unapoa robo. Mambo mzee, robo moja tu, hizo nyingine zimekwenda. Ili uumie na wewe uone uchungu ule ulikuwa wasababishia watu huko duniani. Wama tujzauna illa ma kuntum ta'maluna, na hamtalipwa isipokuwa yale mliokuwa mkiafanya. Illa ibadallahi almukhlasina, isipokuwa waja wa Mwenyezi Mungu waliotakaswa, hawa uhakika hawatakuwa na adhabu. Lakini kasema almukhlasuna, walio mukhlasina, waliotakaswa. Illa ibadallahi almukhlasina, isipokuwa waja wa Mwenyezi Mungu waliotakaswa. Kuna mukhlisina waliojitakasa, mukhlasina waliotakaswa. Kuna namna mbili, kuna mukhlis aliyejitakasa mwenyewe na mukhlas aliyetakaswa na Mwenyezi Mungu. Ismu fa'il na ismu maf'ul, kwa waliosoma mambo ya sarfu wanaweza kujua. Watu ambao zana hizi hawajazipitia basi wachukue walichokifahamu, kingine wamwachie mwenyewe. Wewe kama yule mtu aliyealikwa pilau kwa mara ya kwanza akatafuna na midalasini, akaambiwa midalasini inaachwa haitafunwi, inaachwa hivi hivi. Yakafikiri nacho chakula kile, akana ndani ya pilau pilipili manga inaliwa, hiliki inaliwa, uzile unaliwa na mdalasini peleka. Kumbe mdalasini urembo tu, unanukisha nukisha alafu unaachwa pale kama ulivyo. Kwa hivyo kila mmoja na uelewa wake. Anayetafuna mdalasini shauri yake, mimi sitafuni. Illa ibadallahi almukhlasina, isipokuwa waja wa Mwenyezi Mungu waliotakaswa, ambao wanazuoni wengi wanasema hawa ni wale manabii waliokuwa maasumina, wamekingwa. Tuliobakia sote sie tuna uwezekano wa kuingia peponi na motoni. Sisi ni mukhlisina, lazima tujitakase wenyewe. Hunafaa wa yuqimu salata wa yu'tu zakata, mukhlisina lahu dina, wenye kuitakasa dini yake Mwenyezi Mungu, hunafaa wanyenyekevu. Kwa hivyo mukhlisina ni sisi, mukhlasina ni manabii tu waliotakaswa na Mwenyezi Mungu. Tumefahamiana vizuri hapo? Wameshakingwa wao tangu mwanzo. Sisi wengine uwezekano upo wa huku na kule, itategemea juhudi yetu. Ulaika lahum rizqun ma'lumun, hawa wana riziki maalumu, fawakihu, matunda, wa hum mukramuna, na wao wameheshimiwa, fi jannati naim, katika pepo za neema. Na wale wanaosema mukhlasina, hata sisi vile tukijitahidi tutaingia katika mukhlasina, wanasema nao tutaingia. Ulaika lahum rizqun ma'lumun, hawa watakuwa na riziki maalum peponi, fawakihu, matunda. Na yakitajwa matunda hapa ni yale yanayoliwa bila kupikwa, ndio fawaki. Katika Kiarabu ukisema fakiha, maana ni tunda linaloliwa bila kupikwa. Maana kwa matunda yanaliwa kwa kupikwa. Kwa mfano shelisheli, wewe unalijua shelisheli? Unalijua? Kule kwenu ulipo umeliona huko? Lipo kule kwenu?
Hamna, umeliona huko eh? Ardhi yenu nyewe ardhi ya kibedui. Vitu vingi havipo. Huku kwetu kuna vipo, kuna vipo kwanza. Kuna mambo mengi kweli kweli huku. Sasa shelisheli haliliwi bichi, ama likaangwe au lichomwe au lichemshwe, lina mapishi yake namna kwa namna. La kuanika sijaliona, lakini sijui kama linaanikwa. Shelisheli linaanikwa? Hakuna eh? Sijaliona. Ndizi ziko zinazoliwa zikishakuiva zenyewe, ziko za kupikwa mbivu na mbichi. Sasa fawakihu ni matunda ambayo yanaliwa bila kupikwa. Na matunda yanoliwa bila kupikwa ni starehe tu, ni anasa, si chakula kikuu. Chakula kikuu ni yale matunda yenye kupikwa au hizi nafaka, ndio chakula kikuu. Kwa hivyo akitaja fawakihu, manake matunda tu yaliyoko huko si mchezo. Achilia mbali tena mambo ya mabiriani, mapilau, maugali, manini huko hata sitaji. Mimi nakutaji ni vya ziada kwa sababu vile tena ndio vishakuwa vya vururu, vimejaa tele. Tumefahamiana vizuri hapo? Ana ukenda mfano katika nyumba ya mtu, ukifungua friji hivi ukakuta kuna ma-apple, kuna mananasi, kuna embe, kuna ndizi. Manake sasa si unajua kuwa mtu huyo misosi yake ikiwa friji tu na vitu hivyo, sasa huko jikoni akaamua kuporomosha vitu itakuwa vipi? Mambo mazito. Manake ile ni kitu cha kawaida tu. Au kamkuta mtu anafika mahala ananunua soda tu kreti moja kwa ajili ya nyumbani kwake. Bwana nipe kreti moja nichanganyie Pepsi, Mirinda, Fanta, nini, Sprite na napeleka nyumbani. Moto weka, tutaweka kwenye freezer. Sasa akishakuwa anachukua kreti nzima ya soda, maana msosi wake uko vipi? Usipime. Umenifahamu? Sasa kama Mungu anataja matunda tu hapa, hiyo misosi tena usiulize huko. Na mimi ndo kinachoniumiza kwenye pepo, kama siku zote ninaposema. Mimi peponi ningetajua huruleni wala sihamasiki sana. Lakini ningetajua misosi, maana ndio starehe yangu hiyo. Ya kwa haya mengine yanakuja kuja na kuondoka. Sometimes yes, sometimes no. Haya, ila ulaika lahum rizqun ma'lumun, hawa watakuwa na riziki maalum iliyoandaliwa. Fawakihu, matunda, wa hum mukramuna, na wao ni wenye kuheshimiwa huko peponi. Wote wana vyeo, wote ni waheshimiwa bunge, wote waheshimiwa wakilishi, wote waheshimiwa mawaziri, wote wakuu wa wilaya, wote wakuu wa mikoa, wote maraisi, wote makamu wa kwanza, wote makamu wa pili, mukramuna, wote majeshi, wote majaji, kila kitu anapigwa saluti, mukramuna, vyeo vyote vimebakiwa pewa.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.